Ilianza klabu ya Simba mchakato wa mabadiliko ya klabu yao kutoka mfumo wa kuwa na wanachama pekee mpaka kwenda kuwa mfumo wa uendeshwaji wa kuwaruhusu wawekezaji ndani ya klabu yao. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2017, lakini baadaye Young Africans mwaka 2021 ikahamia kwenye huu mchakato ambao klabu ya Simba walikuwa wameuanzisha, mchakato wa mabadiliko kutoka kwenye mfumo wa uendeshwaji wa kuwa na wanachama na kwenda kwenye mfumo wa kiuendeshaji wa kuwa na wawekezaji. Lakini kwa hivi sasa klabu ya Young Africans ndio ambayo inaonekana kuwa na mfumo sahihi zaidi wa uendeshwaji wa klabu yao. Kwa sababu gani? Tofauti iko wapi kati ya klabu ya Simba na klabu ya Young Africans? Twende sawa. Mchakato wa mabadiliko wa klabu ya Simba umekwama kwenye kuzihamisha mali za klabu kutoka kwa bodi ya wadhamini ambao kwenye mfumo wa zamani walikuwa ndio wanaozihodhi mali za klabu kwenda kwenye mfumo mpya wa uendeshwaji ambao una Simba Sports Club Holding Company, ambayo hii kampuni ya Simba ndiyo inayotakiwa sasa kuhamisha ama kuhodhi mali kwenye mfumo mpya wa uendeshwaji wa klabu yao. Mchakato wa kuzihamisha mali kutoka mikononi mwa bodi ya wadhamini mpaka kwenda kwenye mfumo mpya wa uendeshwaji wa klabu ya Simba umeonekana kuwa ni mgumu sana, na ndio sehemu pekee ambayo imekwamisha mchakato wa klabu ya Simba mpaka hivi sasa usihame. Wakati kwa upande wa Simba mambo yakiwa ni hivyo, kwa upande wa Young Africans mchakato wao umeweka wazi utakuwa na wajumbe watano kutoka kwenye klabu ya Yanga. Wajumbe hao mwenyekiti wa klabu ama rais wa klabu ya Young Africans ndiye ambaye atakayekuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Yanga. Lakini wale ambao wanazishikilia mali za klabu, bodi ya wadhamini kwenye mchakato wa zamani kama ambavyo walivyosajiliwa na BMT, hawa watatoa mwakilishi mmoja ambaye atakuwa mjumbe wa bodi ya klabu ya Yanga. Lakini pia kamati ya utendaji itatoa wajumbe wawili na mwenye ofisa mtendaji mkuu wa klabu naye pia atatoa kura moja ya kukamilisha idadi ya wajumbe watano kwenye mchakato mpya. Young Africans imetatua tatizo la nani ambaye anastahili kuhodhi mali za klabu, ambapo kwa upande wa BMT kutokana na sheria za usajili, kama mali zitahamishwa kutoka mikononi mwa bodi ya wadhamini, basi moja kwa moja BMT kutokana na sera za michezo lakini pia kanuni za usajili wa vilabu, moja kwa moja hii klabu inakuwa haitambuliki. Ili kulitatua tatizo hilo, wakalifanya kwenye bodi ya klabu ya Yanga ambayo itakayokuwa sasa ndani ya ile kampuni ya Young Africans kuwe na mtu ambaye amezishikilia mali za klabu kutoka kwenye mchakato wa zamani kwenda kwenye mchakato mpya wa mabadiliko. Hiki hakikuwepo kwa upande wa Simba, wao hawakukifikiria wala hakikuweka kwenye consideration moja kwa moja, na ndio maana mchakato umekuwa mgumu wa kuzihamisha mali za klabu kutoka mikononi mwa bodi ya wadhamini kwenda kwenye kampuni inayozihodhi mali mpya za klabu chini ya mfumo mpya wa mabadiliko. Lakini kitu cha pili ni kuhusiana na nani anatakiwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwenye mfumo mpya wa uendeshwaji wa klabu ambao unaruhusu wawekezaji ndani yake. Kwa upande wa klabu ya Simba iliyoanzisha huu mchakato mwaka 2017, wenyewe walikuwa na mwenyekiti wa bodi ambaye alikuwa anatoka kwa upande wa wawekezaji wanaomiliki hisa asilimia 49, lakini kwa upande wa klabu ambako wenyewe wanamiliki hisa asilimia 51, kule nako pia kulikuwa na mwenyekiti wa klabu. Kwa hivyo kwenye kampuni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni kutoka upande wa uwekezaji, wakati kwa upande wa mwenyekiti wa klabu yeye anaingia kwenye bodi akiwa kama mjumbe tu. Hii ni tofauti kidogo na kwa upande wa Young Africans ambapo rais wa klabu ya Young Africans ndiye ambaye anakuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwenye kampuni ya Yanga. Hapa imesaidia kutatua mkinzano wa kimawazo lakini pia mkinzano wa vipaumbele kati ya rais wa klabu lakini pia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kama unakuwa na rais wa klabu ambaye huyo huyo pia ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwenye kampuni ya Yanga, maana yake ni kwamba huyo huyo ndiye ambaye atakayekuwa anahusika kwenye kusimamia maslahi ya klabu, lakini pia atakuwa ametatua mgogoro kati ya watu wawili, mwenyekiti wa klabu kuwa mwingine, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kuwa mtu mwingine. Hawa watu wawili endapo siku wakitokea wakatofautiana mawazo, inawezekana ni rahisi sana kwa mmoja kumlaumu mwenzake na mmoja kuonekana hatimizi majukumu yake ipasavyo. Kwenye mfumo mpya wa mchakato wa mabadiliko wa klabu ya Young Africans imelikusudia na kuliweka hili swala ili kuondoa huo mkinzano. Kwa upande wa Simba, mwenyekiti wa klabu ni mwingine na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni mwingine, kwa sababu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anatoka kwenye upande wa wawekezaji ambao wao wanamiliki hisa asilimia 49 tu, wakati huku kwa upande wa Young Africans wanaomiliki hisa kwa asilimia 51 ndio ambao wametoa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Lakini zipi ni changamoto ambazo zinakwenda kukutana nayo hii michakato ya klabu zote mbili? Kwa upande wa Simba, endapo siku Mohamed Dewji Mo akaondoka kwenye kikosi, basi inawezekana kwa asilimia hii michakato isifikie mwishoni. Lakini kwa upande wa Young Africans pia, endapo siku GSM ataamua kuondoka kwenye klabu ya Young Africans, moja kwa moja yeye ndiye ambaye alikuwa ameanzisha mchakato wa mabadiliko, na changamoto itakuja kwa wale wanaomiliki hisa asilimia 51, kitu gani ambacho wataweza kuchangia kwa upande wao. Kwa hivi sasa GSM anatoa asilimia kubwa sana ya fedha kwenye mifuko yake ili kuweza kuihakikisha nembo ya klabu kwa ule upande wenye asilimia 51 unakuwa na hisa na unakuwa na nguvu. Lakini siku GSM akiondoka, huu upande wa mwekezaji utakuja kuwa na mgogoro wa kimaslahi kati ya hizi pande mbili. Hiyo ndio tofauti kati ya hii michakato ya klabu zote mbili na namna gani ambavyo inavyoweza kunufaika. Mimi ni Khalidi Mtumbuka.